Kuje kwa trends.
Ehe.
So swali lilikuwa?
Trends, the current trends ambazo zina trend sasa na zina resonate vipi na Wakenya?
Oh. Oh, kuna Khaligraph alikuwa na trend kwa sababu ya nyumba yake na Igonga.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna trends mingi na nadhani zinasaidia content creators sana, kwa sababu unaona kitu ikitrend yoyote ni kama huwa inapea waigizaji wote content, kwa sababu ukifanya content inahusiana na hiyo trend, kila mtu ata relate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, kwa hivyo nadhani trends sana sana zenye huwa zinatokea tokea zinasaidianga creators sana, yeah, kwa sababu zinawapea content yenye watu wanaweza relate nazo.
Mhm. Mhm. Alright. So Shee, sijui kama unafahamu kwa nini kitu hutrend. Kwa mfano kuna hiyo ya Khaligraph. Wewe sasa kama mwigizaji, if kama hakungekuwa na kitu ina trend, do you think ungekuwa na content ya kupost?
Naam, ningekuwa na content ya kupost kwa sababu unapata audience ama watu wengi wanapenda content ambazo wanaweza relate.
Ehe. Naam.
Kama the latest video ambayo niliupload ilikuwa ya African moms.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaona kila mtu amekuwa na African mom. Kwa hivyo ukifanya content kama hiyo, unaona kila mtu anaweza relate kwa sababu utapata chenye umeigiza hapo mtu ashaipitia at one point or another.
Mhm. Mhm.
So hata kama hakuna trends, naona bado niko sawa juu naweza fanya bado videos ambazo watu wana relate nazo.
Mhm. Ehe, ehe. Na unakuwaje updated na hizi trends ambazo ziko, na how do you decide ya kwamba sasa next nataka nifanye hii content?
Aha.
Kwa sababu wakati mwingi mnasema nyinyi waigizaji ya kwamba ukikosa consistency hauta make it in the entertaining industry.
Mm. Mm. Lazima ukuwe consistent, alafu tunakuwa updated na the current trends kwa sababu ya channels kama Nairobi Gossip, Kenya Gossip, hizo online medias.
Mhm. Mhm.
Unaona kitu ikifanyika lazima wa upload, upload, upload.
Mhm.
Na of course umefollow hizo channels ama accounts zote, kwa hivyo wakipost kitu lazima utajua hii ina hii inaendelea.
Mhm. Mhm.
So kama unataka ku come up with a trending video, utatumia hiyo content ama Twitter na ama Twitter.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah, nadhani hizo channels zote huwa zinatu update about the trends.
Mhm.
Mm.
Sasa tukimalizia, tumesalia tu na kama dakika 2 hivi, utuambie tunakupata wapi kwenye mtandao wako wa TikTok, lakini naomba ugusie jambo muhimu. Najua wewe ni mchanga, lakini labda ukiingia kwenye entertaining industry ulikuwa unalenga nini? Ni kuigiza na kutumbuiza watu, kuburudisha watu, au pia ulikuwa unalenga kupata labda hela, iwe ni njia moja wewe kupata likizo au kitu cha kutia mdomoni ya kila siku? Halafu mahusiano ya TikTokers ama entertainers na advertisers.
Ah, okay.
Ehe.
Nianze na lengo.
Naam.
Lengo. My main aim hata haikuwa kufanya ati relatable videos ama trends. Lengo langu ilikuwa kufanya kama hizi series watu tunaona kwa TV, hizi za sijui Zari, sijui Selina, hiyo ndio ilikuwa lengo langu.
Ehe.
Lakini nikaona kama ni ngumu kufika hapo, yeah, so nikaanza kufikiria kitu yenye inaweza nifanya nikuwe exposed, like mtu akiniona anaweza sema "Eh, ule ni Shee."
Mhm.
Hivyo nikaona nianze na hizi short short videos nini nini, yeah, for exposure, but nikiweza pata nini kama series ama nini, hiyo ndo lengo langu, na pia kupata fedha of course, yeah.
Mhm. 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 Mhm.
Mm.
Mahusiano kwa sekunde 30.
Mahusiano ya TikTokers na advertisers.
Advertisers. Ehe.
So unaona mtu akipata audience na followers, unapata hizo ndo brands wanatafuta mtu mwenye tuseme ukiwafanyia videos watu wengi wataiona, na kwa hivyo unapata ukiwa na hizo the engagement na followers wako, alafu upatane na brand, of course watakupea kazi ndio uwa nini uwa Wa advertise here, you make the adverts and
Mhm. Mhm. Kumaanisha likes, a big followership ndicho cha msingi.
Na engagement. Unajua siku hizi kuna watu wananunua hadi followers. Kwa hivyo mabrands wanaangalia engagement, vile una relate na your followers and your audience.
Naam. Sawa sawa, tupatie your last message na tunakupata wapi kwenye mitandao yetu ya kijamii?
My last message ni kushukuru na ku appreciate all my supporters, family, friends, na kuna watu wengi sana wamenisupport na nawashukuru sana.
Naam.
Na wenye watakuja pia kunisupport.
Naam.
Mtanipata TikTok at Shee Actress 254, Instagram Shee Actress, Facebook, YouTube Shee Actress.
Okay. Thank you so much mtazamaji, huyo ni Shee Actress ambaye ni TikTok. Asante sana kwa kutenga muda na kuja kuwa nami. Basi kufikia hapo mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi kidogo. Sema nasi au endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii TV47, kipindi ni Mistari ya Wasanii.